Nitaanza ya kwanza. I agree, nimeona Harmonize akipost malalamiko kwenye mtandao. Upande wake amelalamika kwamba hapati reports. Ya pili amelalamika hapati mapato yake ya mauzo. Upande wa mapato amesema pia msanii wake Ibra hajapata mapato yake, na pia unasema tumefanya investment kwenye kazi zake lakini hatumlipi na hajawahi pokea hela kutoka Ziiki kuhusu mapato yake. So nitaanza ya kwanza hapa. Harmonize ni msanii wetu, amekuwa chini ya Ziiki sasa hivi ni kama miaka miwili mitatu amekuwa chini ya Ziiki. Of course akiondoka pale sehemu alikuwa ndio akakuja Ziiki. So tulikuwa na mazungumzo na yeye alipotoka, akasema anatafuta kampuni ya kumsaidia kufanya distribution, kumsaidia kufanya publishing, ndio akaona Ziiki ndio kampuni yenye inaweza kumsaidia. Tukaingia kwenye mkataba na Harmonize kwa ajili ya distribution, kusambaza mziki zake kila sehemu. Tukiendelea na hiyo mkataba, pia Harmonize akasema kuna mapato yake ya publishing hajawahi pokea. So tukamwambia, tukamweleza Ziiki ni kampuni ya distribution, lakini tunaweza kumsaidia kutafuta kampuni yenye inaweza kumsaidia na publishing. So akasema ni sawa, nawapa ruhusa ndio unitafutie hiyo kampuni tuweze kufanya kazi nao. Lakini before tuendelee kufanya hiyo kazi, tukamwambia tunahitaji kusaini mkataba yenye inasema unatupa ruhusa kama kampuni kukutafutia kampuni yenye itakufanyia publishing, alafu tukipata hiyo kampuni pia wao wanahitaji kusaini mkataba wetu, ndio iwe kwenye document that tumefuata kisheria na wewe pia umefuata kisheria. So tuna mikataba ya Harmonize yenye ametia saini kukupa hiyo nafasi ya kufanya distribution za mapato, distribution za content yake na kukusanya mapato na pia kumfanyia publishing. Pia akazungumzia that hapati mapato. Hiyo sio kweli, because kila mwezi venye nimesema, kila msanii kama umefikisha tunaita threshold, so kuna minimum amount yenye kila msanii ako nayo kwenye mkataba yake. So ukifikisha hiyo minimum amount tunahitaji kukulipa. Kama hujafikisha hiyo mwezi hiyo minimum amount, hiyo amount yenye umefikisha inapandishwa kwenye mwezi yenye inafuata.